Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa mara nyingine tena, kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Dr. Shabani Kagufa, herbal medicine kutoka nchini Tanzania. Lakini leo nikiwa katika mkoa mpya kabisa, mkoa wa Simiyu, ndani ya wilaya Bariadi, sehemu moja inayoitwa Dutwa. Dutwa ni kijiji ambacho kimekuwa na mwamko na hasa kimebahatika kupata maeneo ya machimbo, sehemu ambayo wanachimba madini kwa maana ya madini ya dhahabu, lakini pia inasemekana kuna madini ya aina mbalimbali. Naam, kwa sababu hizo kazi za kitafiti sio kazi zangu, lakini inasemekana hivyo. Naam. Lakini pia kimsingi ni kwamba sisi kazi yetu ni kupeleka huduma pale panapohitajika kupeleka huduma, na kwa sababu huduma kwa wanadamu ni kitu ambacho kinatakiwa, na sisi tumeleta huduma katika maeneo ya Dutwa kwa maana ya huduma ya tiba ya kiasili, tiba ambayo ni mujarabu, tiba ambayo ndani yake haina mashaka, tiba isiyokuwa na kemikali, tiba ambayo ndiyo tiba mama. Naam. Ndugu zangu wa Tanzania, sio Tanzania, nitapenda kuwafahamisha kwa undani sana. Dunia hii muelewe ya kwamba wako watu wema na watu ambao sio wema kabisa. Tukimaanisha kwamba wako watu ambao wamekiuka maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba hawafuati zile sheria za Allah, yani sheria za Mungu. Mungu ameweka makatazo, lakini pia Mungu ameweka maamrisho ya kufanya mambo mema. Sasa nachotaka kukusudia kusema ni nini? Nachotaka kukusudia kusema ni kwamba watu wengi leo wana athari, wameathirika katika masuala ya kiuchumi, kiutafutaji, na wengine leo wana matatizo ya sihiri ndani ya miili yao, yani wamerogwa, watu wameteswa, watu wengine wamerogwa majini, watu wengine wamefungiwa nyota zao, watu wengine wameharibiwa kazi zao, watu wengine leo hii tunavyozungumza wanateseka na miguu inauma, watu wengine wanateseka kichwa kinauma, wengine matumbo yamejaa au kufura. Naam, yani kila mmoja kwa namna gani ambavyo anateseka kwa sababu ya wanadamu wale ambao wameamua kumritaji Mwenyezi Mungu, yani wakashika uchawi, wakaacha kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu ya kutenda wema, lakini wao wakajiwekeza au wakajiegemeza katika masuala ya kichawi. Lakini sasa palipo na uchawi, maana yake kutakuwepo na njia sahihi ya kuweza kuondoa maradhi haya ya kichawi. Sasa leo nawaletea suluhisho, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake, suluhisho ya kumaliza matatizo yanayokusumbua ndani ya mwili wako. Kama ni mambo ya sihiri, mambo ya uchawi, sasa itakuwa ndiyo full stop kwa maana ya kuondoa uchawi ndani ya mwili wako. Kuna dawa moja hapa nataka nikuonyeshe. Hii dawa inaitwa msaka uchawi, ndio maarufu inaitwa nini? Msaka uchawi. Lakini dawa hii ina mchanganyiko ndani yake. Huu msaka uchawi, sikiliza habari yake. Maana palipo na uchawi, basi ujue kuna tiba yake. Hii dawa inaitwa msaka uchawi. Kuna mti mmoja unaitwa msaka uchawi, lakini pia kuna mti mwingine unaitwa kishinda wachawi. Naam. Kwa hiyo ndani yake humu kuna msaka uchawi na kishinda wachawi, lakini pia kuna dawa zingine ambazo zimo ndani yake kwa ajili ya kuondoa uchawi wa namna zozote, yaani vifungo vyovyote ulivyofungiwa wewe. Kama ni masuala ya sihiri, umeharibiwa kazi, yaani wewe shughuli zako haziendi, migogoro katika kazi zako, mwili wako unauma, tumbo limejaa, lakini pia wewe miguu inauma, magoti, unaota ndoto za ajabu ajabu, unaota ndoto unakimbizwa, kuna mamizimu ya kichawi, basi suluhisho yake ipo. Ndugu zangu, haya mambo ya kitaalamu ni mambo ya utaalamu. Kwa hiyo kuna watu katika masuala ya kitafiti anapofikia mahala akasema kwamba kuna ugonjwa ambao hauna dawa, yaani kwanza sisi tunamshangaa sana, kwa sababu Mungu mwenyewe ashasema kila ugonjwa na dawa yake. Sasa mtu anapofikia mahala akasema eti kuna ugonjwa wowote duniani ambao hauna dawa, sisi kama watafiti wa tiba asili tunamshangaa, na sisi kama watu ambao tumebobea katika taaluma za tiba asili, tumerithi kwa wazazi wetu vizuri, tunamshangaa mtu wa namna hii. Ukishindwa tafiti, basi wewe njoo waambie wataalamu kwamba mimi tafiti yangu imeishia pale, ila sisi tunakwambia kila ugonjwa una dawa yake na dawa zake zipo, na majibu ndo kama tunayokwambia kwamba dawa hii msaka uchawi na kishinda wachawi ndio suluhisho ya uchawi uliosumbuliwa wewe. Tunakuletea ujitibu kwa njia rahisi hata ukiwa nyumbani kwako. Maana yake tunakupunguzia ule usumbufu wa wewe kwenda kwenye mambo ya kishirikina.
ukapigisha sijui vitu gani, maramli na vitu gani. Tunakurahisishia wewe usipeleke mambuzi, makondoo na vitu vingine. Matokeo yake unaweza ukaingia kwenye masuala mengine ya kuanza kwenda kutibiana makaburini. Ujitibu kwa njia nyepesi kabisa. Dawa hii matumizi yake ni rahisi. Unatumiaje dawa hii? Unachota robo kijiko, unaweka katika maji ya vuguvugu, unaoga ukiwa nyumbani kwako. Unaoga usiku au aidha wakati mwingine utaweka kwenye mafuta pia, unakuwa unajipaka usiku. Kama ni mtu ambaye miguu inawaka moto, inauma, magoti yanauma, tumbo linauma, unasumbuliwa na kichwa, mara baridi, baridi yabisi, unasikia baridi nyingi, wewe una mapepo ya kutupiwa na mamizimu mabaya, tumia dawa hii kwa kuoga kwa maji ya moto kila siku usiku, alafu usiku unajipaka dawa hii ili uweze kuondoa mambo haya na uweze kurejesha zile ndoto zako zilizo njema, ndoto nzuri. Maana ndoto ni kiashiria cha maisha yako. Ndoto ni utambulisho wa mambo yako. Ndoto ni kutambua kinachoendelea katika dunia ya leo. Kwa hiyo watu wengi hawajui kama ndoto zina maana. Ndoto zina maana kubwa sana, ni kitambulisho katika maisha yako. Sasa usilale tu ukaota ndoto alafu kapuuzia. Kama wewe hujui kuweza kutofasiri ndoto, tuone wataalamu tukusaidie katika ndoto zako. Kuna watu wana ndoto nzuri sana, lakini kwa sababu hawezi kujua namna gani ya kuweza kuichambua ndoto hiyo, basi anashindwa kujua namna gani ya kutatua ndoto hiyo. Kwa hiyo tuambie sisi wataalamu tukuelekeze ndoto ili uweze kusaidika katika ndoto zako na mambo yako yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ili uweze kutupata sasa, inawezekana ukahitaji sana kunipata, usihangaike sana. Kwa walioko nje ya nchi, namba ya kupiga anza na jumlisha 255 762 626975. Narudia, walioko nje ya nchi ya Tanzania unapiga, unaanza na jumlisha 255 762 626975. Walioko ndani ya nchi ya Tanzania unaanza na 0762 626975, au unaenda YouTube unaandika Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine, utanipata, utafaidika sana na vipindi vyangu. Lakini ili uweze kuendelea kupata habari zangu kila siku, habari zilizo nzuri, habari njema, nenda ka subscribe ili kusudi uendelee kunipata vizuri. Naam, mitandao ya kijamii inapatikana vizuri na utanisikiliza vizuri. Wito wangu, matibabu kwa watu wazima, wajane, wazee, wao matibabu yao ni bure. Kwa nini? Mimi nafanya kazi ya Mungu, matibabu yao ni bure. Msihangaike sana, piga simu upate matibabu bure. Mimi nilipewa bure na Mwenyezi Mungu na mimi natoa bure. Wazazi wangu walinirithisha bure katika kazi hii, wakanipeleka kwenda kusoma bure na mimi natoa bure. Na haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, na gharama zetu ni gharama nafuu kabisa. Tunahitaji tiba hii iwafikie Tanzania na sio Tanzania, ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumeanza sisi na wengine wafate, kwa sababu bila kufanya wema hapa chini ya jua huwezi ukapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, huu ni wito na hii kazi mimi nasema ni wito, ni karama Mwenyezi Mungu amenipa, na kama ni wito nina wajibu wa kuitumikia nchi yangu, lakini na nje ya nchi, kwa maana kutoa matibabu bure, naam, kwa watu wazima, wazee na wajane. Naam, ndugu zangu, mimi naitwa Dr. Shabani Kagufa na kwa sasa hivi nikiwa katika mkoa mpya, mkoa wa Simiyu, ndani ya wilaya Bariadi, katika kijiji maarufu kinaitwa Dutwa. Location yangu pale itakuelewesha vizuri sana. Naam, utanipata vizuri. YouTube unaenda kusubscribe ili kusudi uendelee kupata vipindi vyangu. Nawakaribisha sana Watanzania kwa Tanzania. Kwa jina la Mwenyezi Mungu ninawapenda sana. Kwa kweli nawapenda sana. Nafanya kazi ya Mungu na nataraji kupata malipo kutoka kwa Mungu. Mwanadamu sio rahisi kuweza kunilipa na wala kunishukuru. Ila kwa kumalizia niseme hivi, nawaombea viongozi wangu wote wa serikali. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, awepushe mabalaa, awepushe na husuda. Lakini Mwenyezi Mungu awape hekima na busara, waendelee kututumikia sisi wa Tanzania, sisi wanyonge. Na kwa kweli kazi zenu tunaziona, Mungu awabariki sana. Lakini nawaombea viongozi wote wa dini, dini aina zote, Mwenyezi Mungu awape uwezo mkubwa, waendelee kutufundisha na kutuelimisha ili tumjue Mungu. Wengi wameritadi. Unaposikia mtu anashika uchawi, maana yake amemkufuru Mungu. Tunawaomba sana viongozi wetu waendelee kutuelimisha ili tumrejee Mwenyezi Mungu kwa zama hizi za mwisho. Allahumma amin. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.